Ndio maana Paulo hata katika unaona, wakilala katika jela, Paulo na Sila walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaimba, they were singing. Watu wamepigwa viboko na hakuna uhalifu wamefanya, wako kule jelani wanaimba, wanaimba hymns hapo, wanaimba katikati ya usiku, singing hymns. Watu wametandikwa viboko for doing nothing. Kwa sababu gani? Wanajua hata katika hiyo jela God still loves them and is doing everything for their good. He's doing everything for their good. Akienda katika nchi mpya, hana mahali pa kulala, apate mwanamke amekuja kule anaitwa Lydia, amekuwa converted, anamleta kwake, anamlisha hadi anambega, anamwambia Paulo, lazima ukuje kwangu, lazima ukuje kwangu, njoo njoo wewe mtume wa Mungu. Mungu anamwonyesha kwamba anampenda, na tena akiwa katika jela bado anaamini.